Wanyi kukesha nami usiku huu. Petro, Yohana na Yakobo. Wanafunzi, ketini hapa nanyi mkeshe nami ili msije mkaingia majaribuni. Petro, Yohana na Yakobo, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Ketini hapa mkeshe nami msije mkaingia majaribuni. Ee Baba Mungu Mwenyezi, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Petro, Yohana na Yakobo, mmeshindwa kukesha nami hata saa moja? Kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Petro, Yohana na Yakobo, amkeni, kwa maana majira ya msaliti yamekaribia.
Yuda akiwa na wakuu wa makuhani pamoja na maaskari.
Enyi watu, mmekuja na mapanga na marungu, mnamtafuta nani?
Yesu Mnazareti.
Ni mimi hapa.
Hapana, msiogope, msiogope. Inukeni, inukeni.
Enyi watu, nawauliza tena, mmekuja na mapanga na marungu, mnamtafuta nani?
Yesu Mnazareti.
Ni mimi hapa.
Hapana, inukeni, msiogope, inukeni, inukeni.
Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Rafiki, fanya lililokujia. Yatosha, yatosha, yatosha.
Kapona. Askari, kamate huyu.
Yesu anakamatwa na wanafunzi wanakimbia na kutawanyika.
Hawa vijakazi wako wapi? Wananifanya kuwa ni mkuu na andaa meza yangu mwenyewe.
Uishi milele kuhani mkuu.
Wewe ulikuwa wapi? Haya, andalie viti hapa.
Chukua mic bena. Mic yana sauti zisiingie kutoka.
Apigwe!
Apigwe! Apigwe! Apigwe huyo! Apigwe kabisa! Apigwe! Mnyanyue, mnyanyue huyo. Anajiweke wewe, mpelekeni huyo. Apigwe! Apigwe huyo. Uishi milele kuhani mkuu.
Nitaishi hata msiposema. Vipi tena? Niambieni. Kaeni kwanza.
Uishi milele kuhani mkuu.
Nitaishi hata usiposema.
Mkuu, tumemleta Yesu. Tayari tunaye.
Ah, ndio huyu.
Ndio, ndio yeye.
Mimi sasa hayo mashtaka nataka niyasikie.
Uishi milele kuhani mkuu.
Nitaishi hata usiposema.
Kuhani mkuu, mtu huyu ndio yule mtu namwambia kwamba ni hatari sana katika himaya yetu.
Ndio.
Na pia mtu huyu alikuwa akivuruga meza za lipa kodi.
Ndio, ni kweli kabisa.
Ndio huyu, ndio. Uishi milele kuhani mkuu.
Nitaishi hata usiposema.
Mkuu, yule ambaye alikuwa akiwakataza watu wasilipe kodi kwa Kaisari ndio huyu.
Ndio. Ndio huyu.
Ndio.
Uishi milele kuhani mkuu.
Nitaishi hata usiposema.
Sio hayo tu. Mtu huyu ndiye aliyesema kuwa atabomoa hekalu la Mungu ambalo mababu zetu wamejenga ndani ya miaka 40.
Ndio huyu.
Ndio huyu. Na kulijenga ndani ya siku 3 tu.
Aya. Ndio. Sasa kajitu.
Ndio huyu.
Ndio.
Uishi milele kuhani mkuu.
Nitaishi hata usiposema.
Kwani mtu huyu ndio yule aliyekuwa anafanya ishara nyingi sana. Anajifanya ana wafuasi wengi.
Ndio. Uishi milele kuhani mkuu.
Nitaishi hata usiposema.
Mtu huyu unayemwona hapa ndiye alikuwa anajiita mfalme.
Aha!
Ndio.
Ndio yeye, ndio yeye, ndio huyu.
Je, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi?
Wewe wasema.
Aya. Mwinue askari, mwinue.
Simama.
Wewe. Yaani unaniambia mimi hivyo? Jamani, nyinyi mmeona? Amekufuru. Kuna haja gani ya ushahidi? Askari! Askari! Nitaisha hata usiposema. Mchukue huyo mtu, pumzishe hapo. Sawa?
Ndio.
Ah!
Petro alivyompenda Bwana Yesu hakuacha kumfuatilia.
Ni wewe Bwana.
Hapana,
Hata nguo zako ulivyovaa ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
sio mimi, sio mimi.
Ni wewe.
Simjui.
Ni wewe, ni wewe Bwana.
Sio mimi.
Mara ya pili,
Hapana.
We, sio mimi.
Huwezi kukimbia, ni wewe, ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
Mjui mtu huyu.
mara ya tatu Petro anamkana Bwana Yesu kwamba hamjui.
Ni wewe, huwezi kukimbia.
Yesu nisamehe. Nimekosea Yesu. Sana Yesu nisamehe naomba. Yesu nisamehe Yesu.
Askari!
Uishi naye kwa mkuu.
Nitaishi hata usiposema. Mchukue huyu mtu tumpeleke kwa liwali Pilato, sawa?
Uishi naye.
Makuhani, nitaishi hata msiposema.
Uishi naye kwa mkuu.
Tuchukueni mashtaka haya haya tumpelekee liwali Pilato, sawa?
Sawa.
Tusimame, twendeni.
Uishi naye kwa mkuu.
Nitaishi hata msiposema, twendeni huku.
Sehemu ya 6, Yesu.
Nyanyuka, nyanyuka, simama. Tembea, tembea. Nyanyuka, tembea.
Subiri! Nyewe ni kina nani? Mnatoka wapi? Mnakwenda wapi? Na mnafanya nini katika himaya ya Liwali Pilato? Mhalifu!
Ndio.
Subiri! Uishi milele Liwali Pilato.
Nitaishi hata usiposema.
Nje kuna kundi kubwa la watu wanasema wamemleta mhalifu.
Asubuhi yote hii,
Kama usemavyo Liwali Pilato.
hebu waambie waingie.
Uishi milele Liwali Pilato.
Nitaishi hata usiposema.
Mmeruhusiwa kuingia katika himaya ya Liwali Pilato, ila ni vyema mngeingia kwa utaratibu.
Sawa.
Asubuhi!
Je, ni mashtaka gani mlioleta juu ya mtu huyu?
Asingekuwa mhalifu tusingemleta hapa.